Mmoja kati ya watu ambao wamefika ama wale waliko katika event hii jioni ya leo ni msanii wa muziki hapa Tanzania, anamzungumzia Banana Ali Zahiri Zoro. Habari yako kaka?
Ya baba kubwa saidia anajalia.
Mambo vipi? You look good by the way.
Well, thanks brother. You too my brother. Yeah, I like the hair. Yeah.
Okay brother, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamealikwa hapa na nadhani hii ni moja inaonyesha kabisa kwamba kwenye masuala ya utalii, mchango wa sanaa kiujumla kwenye masuala ya kupromote utalii wetu Tanzania yapoje?
Cha kwanza sanaa ni jukwaa pana sana la kuweza kutangaza kitu chochote au kuzungumzia kitu chochote, kwa sababu watu wengi wanafuatilia sanaa kwa namna moja au nyingine. Haiwezekani ikapita siku nzima hujaisikiliza, hujaitazama sanaa kwa namna moja au nyingine, kwa namna yako wewe unaifahamu. Kwa hiyo sanaa ni jukwaa pana sana. Inapendeza kama sasa hivi unavyoona wasanii wengi tunakuwa tunapewa nafasi ya kuweza kushiriki katika hizi campaign. Ni jambo zuri sana, kwa sababu kama tunavyosema kwamba usisubiri mtu afanye, hata wewe pia unaweza kufanya kwa ajili ya kwa uzalendo wako tu ya.
Huyu ni Messi na ni mwanamitindo. Vipi kwa upande wa wasanii? Wewe ukiwa kama msanii hufikirii kufanya hichi kitu kuwakilisha wasanii wenzako, kwa sababu yeye ameweza kuandaa kitu kama hichi kusupport utalii wetu wa ndani hapa Tanzania? Wewe ukiwa kama msanii una nafasi gani katika hili na wewe kuandaa kitu kama hichi kwa ajili ya kusupport utalii wetu?
Ndio maana nipo hapa na bendi yangu pia tuna support hii kitu, kwa sababu sio kila kitu ambacho anafanya mtu mwingine unaona ukifanya, ila wewe unaweza kusupport kitu anachokifanya mtu mwingine kikazidi kuwa kikubwa zaidi. Kwa hiyo kila mtu anaweza ka play part fulani yake ndogo na ikawa mwisho wa siku ikawa ni kitu kikubwa, kwa sababu tukisema usubiri mtu fulani atafanya, ni nani anakuja kufanya? Hakuna mtu anakuja kufanya, ni wewe ndio kufanya. Yeah.
Tukirudi kwenye muziki kidogo Banana, umekuwa busy sana, umekuwa ukishiriki sana kwenye band, live band na vitu kama hivyo, kwenye events na vitu kama hivyo, lakini kutoa nyimbo kama solo artist imekuwa ni mara moja moja sana. Nini hasa kinapelekea kitu kama hichi kuwepo?
Tunashughulikia hilo swala mimi na management yangu, na kwa sababu management yangu mimi ni kampuni yangu mimi mwenyewe ambayo ni muziki ya muziki. Tunachoangalia kwamba sio lazima tutoe nyimbo kila siku. Unajua kama kujisikia ushajisikia sana. Umenisoma bana. Yaani kwa swala la kujisikia tu na kuwa maarufu kuwa star tushakuwa huko katika kila level. Tunachosema kwamba kuangalia kuifanya kuwa kibiashara zaidi, kama sasa hivi ambavyo unaweza kuona muziki umekuwa biashara kubwa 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 sana. Kwa hiyo sio kitu cha kukurupuka. Tunaendelea ku release nyimbo, tumefanya nyimbo na Shura Kitenge, nimefanya nyimbo pia na wasanii wengine kadhaa kadhaa zitatoka very soon. Kwa hiyo tunaenda kwa one step at a time. Yeah.
Sasa hivi muziki umekuwa sana tofauti na kile kipindi ambacho mnafanya nyinyi, ambao nyinyi ndio mliukuza muziki na kufikisha hapa.
Muziki haujawahi kuwa mdogo.
Hujawahi kuwa mdogo.
Haujawahi kuwa mdogo.
Okay.
Sema kwamba inachukua kwamba hata wewe pia sasa hivi umekuwa kiasi kwamba cha kuweza kuwa na ufahamu wa kuelewa kimekuwa kiasi gani. Ila kiukweli sasa hivi hata kidunia muziki wa Tanzania unaweza kutambulika zaidi, kwa sababu tunaweza kuwa na artist wanaweza kushinda tuzo kubwa Tanzania katika level za dunia. Umenisoma. Kwa hiyo hiyo ni jambo kubwa zaidi. Lakini muziki haujawahi kuwa mdogo Bongo, wala haujawahi kuwa mrahisi. Tumeshakuwa na kina Dr. Remy, tumeshakuwa na kina Mzee Zoro, tumekuwa na wanamuziki, tumeshakuwa na Focus Flavor, Blasters na watu wengi. Kwa kila zama zina mambo yake fulani, lakini kwa sasa hivi muziki umekuwa kibiashara zaidi, kwa maana kwamba hata msanii ambaye anapofikia hatua ya kujulikana anakuwa anaona yale mafanikio yake.
Wewe ni msanii mkongwe, una neno gani kwa vijana ambao wanachipukia sasa hivi kwenye game? Ukiwa mkongwe kwenye game kwa takriban miaka mingi sana, una experience ya kutosha kwenye game, una kipi cha kuambia madogo ambao wanachipukia sasa hivi kwenye game?
Keep it real.
Asante bro, asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.